Amen. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Ninao furaha kubwa kabisa kuungana na askofu wetu Bishop Rose Mgetta, kwa kweli daktari mtarajiwa ambaye Bwana anaendelea kumuinua na kumvusha viwango hata viwango, utukufu hata utukufu. Maisha ni hatua, na hii ni hatua nyingine ambayo mtumishi wa Mungu amepiga na amevuka. Kwa kweli katika siku ya leo tumekuwa na furaha kubwa kabisa kusherekea hatua mpya ambayo mtumishi wa Mungu askofu wetu Mungu amemsaidia kuvuka. Ni jambo la kumtukuza Bwana. Tunamwombea heri, maisha marefu, Mungu aendelee kumpeleka vidato na vidato katika utumishi na masomo haya ya kuendelea kumtumikia Bwana. Kwa kweli ni hatua ya utukufu, kwa sababu napoona mtu amefika hatua fulani sio jambo rahisi, inakuwa ni safari ndefu, lakini leo tumekusanyika hapa kusherekea na kumtukuza Mungu kwa matendo makuu ambayo Bwana ameyatenda kwa maisha ya mtumishi wa Bwana. Hakika yangu ni rai yangu ya kwamba tuendelee kuwaombea watumishi wa Bwana, waendelee kuyapokea maarifa ya Mungu katika elimu ya maarifa ambayo inatolewa kwa ajili ya kuwasaidia katika utumishi ambao Bwana amewaitia, waendelee kuwa vyombo sahihi katika ufalme wa Bwana. Tunaendelea kumwona askofu wetu akiwa na shauku kubwa, pamoja na kwamba umri wake ni mtu mzima, lakini hajakata tamaa. Hii ni chachu kwangu mimi na kwa watumishi wa Mungu wengine mbalimbali ambao tumekuwa tukimtumikia Mungu, tutamani kuendelea kujifunza, kuendelea kujifunza. Wanasema elimu haina mwisho. Ni vizuri kuendelea kujifunza. Hii ni faida kwetu na kwa vizazi vyetu, na ili tuweze kuwa bora katika ufalme wa Mungu tunapomtumikia Mungu. Mungu akubariki sana. Hongera sana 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 Bishop wangu Rose Mgetta, ninakupenda mama yangu, songa mbele. Hatua yako hii inaendelea kuwa chachu kwetu, inaendelea kutufanya na sisi tuendelee kupiga hatua zaidi. Unapoinuliwa na sisi tuko nyuma yako. Hongera Bishop Rose Mgetta, hongera sana. Mungu akubariki.